Vichache sana Tanzania ambavyo viko katika viwango hivyo. Ndani ya chumba ni kiyoyozi, unaweza ukaingia kama afya yako ni mgogoro, ukafunga mlango na ukakimbia ili walau upate joto la nje. Kwa hiyo kila kitu kimeboreshwa, kiko vizuri. Ni uwanja wa kwetu nyumbani na tutautumia kwa mechi zetu zote za nyumbani. JKT Tanzania na JKT Queens ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tulikuwa tunatumia awali Kambarage, baadaye Kambarage ikawa na changamoto, tukaenda kutumia Azam Complex wakati uwanja wetu huu bado uko katika maboresho na sasa umekamilika, tumerudi. Majuzi nilipokea simu kutoka kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga akiomba kwamba turudi pale Kambarage kwa sababu walituzoea, walitupenda na sisi tuliwapenda, tuliwafurahia kwa sababu walikuwa wanatupa support nzuri. Lakini nikamwambia tayari uwanja wetu wa nyumbani uko vizuri na tumerudi nyumbani. Ikitokea kwamba mechi yetu mojawapo, kwa sababu tunaruhusiwa kwamba tuipeleke mkoani, tutafanya hivyo, lakini kwa sasa hilo hatulitarajii. Amekuja Simba, atakuja Yanga, atakuja Azam, tuna mpango mpaka Al Ahly atakuja hapa.
Mwalete hapa eh?
Yes.
Semaji kweli
Sababu uwanja huu kwa namna ambavyo plani yake ipo ni kuweka katika viwango vya kimataifa zaidi, na tunalenga kwamba 2027 AFCON itakapokuwa inachezwa hapa, baadhi ya timu kutoka katika mataifa mengine waje wautumie uwanja huu kama uwanja wao wa mazoezi.
mpaka
Lakini pia kumekuwa na timu mataifa ambayo hayana viwanja vizuri katika mataifa yao, wanalazimika kuomba viwanja vya kuchezea kama mechi zao za nyumbani, wanakwenda katika mataifa mengine. Wanapowaza basi waufikirie pia huu uwanja. Kwa hiyo tunalenga kuweka katika viwango na ubora huo. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakatusapoti, wakatupongeza, wakatuunga mkono katika uwekezaji huu ambao Jeshi la Kujenga Taifa limeufanya, tofauti na Watanzania wachache ambao wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo hawavijui kuhusiana na namna uwanja huu ulivyo. Kwa hiyo ninyi wanahabari mmefika hapa, muwe jicho la Meja Jenerali Isamuhyo, mutangaze na muwaambie Watanzania walio wengi ambao wanaamini kwamba uwanja huu ni sawa na majaruba. Nadhani mlikuwa mnaona zile klipu zikipita, ukiutazama na mimi nashangaa huu uwanja ni wa wapi, lakini wanasema ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa prove wrong kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa.
tumeona mambo ni mazuri.
Yes.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.